Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tunaendelea katika makala zetu katika online zetu kwa kufundisha ilmu hii ya dua, na tumeamua kuisomesha ilmu hii kwa sababu elimu hii ya dua imekuwa kwa baadhi ya watu wachache. Kwa tunachofanya hivi sasa ni kutoa elimu ya dua kwa watu wote ambao wenye kutamasaki katika mambo ya kutaka kumwomba Mwenyezi Mungu wapate ulaini wa kumkurubia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunatoa vitu hivi kwa sababu ya kuwasaidia watu, na watu wametutia nguvu sana sana baada ya kufuatilia masomo haya, kufuatilia chaneli zetu hizi, wametutia nguvu kwa kuuliza maswali, na watu wengi ambao waliofanza yale mafundisho yaliyotoka kwenye laini hizi wamepata mafanikio makubwa sana, wamepata manufaa makubwa sana. Kuna watu waliojingika katika maisha ya Mwenyezi Mungu kawafungua. Kuna watu walikuwa madhaifu kwenye afya, Mungu kawapa afya. Kuna watu walikuwa mafukara, Mungu akawafanyia wakaondoka kwenye fukara. Kuna watu walikuwa na matatizo chungu tele, lakini kutokana na dua ambazo zinazosomeshwa katika online hizi, wallahi watu wamekuwa kwenye amani na salama na burda kabisa katika makalati hizi. Tunatoa makala ambayo leo hii tutatoa makala moja tu ya kuwafanya watu kutumia mahudamu, kuwatumia majini. Kuna kismu mashuhuri ambayo imeelezwa na wakubwa, kismu albarahati, ambayo wataalamu wa mambo wanaifahamu, miongoni mwa kismu ambayo ina mahudamu wa karibu kabisa, wahudamu ambao wanaweza kumfanyisha mtu akawa mtawala, akawa mtu mkubwa, akawa katika watu ambao walikuwa chini, lakini baada ya kufuata utaratibu huu watu hao walikuwa wako mbali sana. Lakini kwa sharti ya kismu barahati hii ili iweze kuswibu na wewe, kuna ahawali ziyapaswa kufanzika. Kwanza yapaswa kila kipindi cha swala utasoma mara 28 barahati barahati, kariri kariri, tatiri tatiri, taurani tauran, masijali masijali, basijali basijar, tarkob tarkob, ghailmash ghailmash, khotir khotir, qanahud qanahud, barshan bashar, qadhihir qadhihir, namushalekh namushalekh, qazimaz qanamaz, analit analit, qabarati qabarati, ghaya ghaya, wahalu bajara. Hizi kila baada ya swala, kabla hujaingia kwenye mfumo wake wenyewe, unakuwa unatembea hizi barahati kila kipindi cha swala mara 28. Ukishamaliza siku 41, sasa utaanza kuwekwa chini sasa, ili kuwekewa kitanga maalumu kwa ajili ya kuwa kwenye mfumo wa jambo hili ya kismu barahati. Ni kismu ambao watu wengi wamefanikiwa sana kupitia majina haya. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini yamekuja kwenye lugha nyingine, lakini majina yote ya Allah. Wameeleza shekhe katika kitabu cha Mambaghi Usul Hikma, ameyafahamisha haya, na vitabu vingi wameeleza majina haya. Faida kubwa inapatikana unapoyadumu majina haya. Ya kwanza kubwa ya yuwasiu Allahu rizqa, Mungu anafungua riziki yake. Wa yuhibu nas wal arwahi, na mtu huyo mwenye kudiri na majambo haya na majina, majini wote watampenda na watu wote watamwelekea na watukufu wote watamwelekea. Faida yake miongoni mwa faida kubwa. Na ukiwataka hawa Mahudamu wa Qismul Barhati, japokuwa vijana wengi wa kisasa wasema ilmu hiyo ni ilmu ya kishirki. Hapana, ilmu hii ni ilmu ya zamani. Wakubwa wengi sana wamepita kwenye, na hakuna mkubwa yoyote unaomjua wewe hakupita katika majina haya Qismul Barhati. Ya kwanza, anza kuyazoea haya majina kwanza, ukitaka yalete manufaa. Kila kipindi cha swala ufanye mara 28, 28, 28. Kufanya mara 28 itakuletea wewe ukaribu juu ya marohani, juu ya viumbe vyema kukuelekea wewe. Ila usifanye, jitahidi onana na watu ambao wenye kuelewa, hasa watu wa chaneli hii, ili wakupe sawasawa. Kuna vijana walisikia sikia tu bila kuwa na hawasi zake za kutosha, kupata zile kinga zake za kutosha, tahasantu nafsi za kutoka. Matokeo yake alijifungia kijana mmoja kasoma huko, kajifungia katika chumba akaanza kusoma hizi, matokeo yake akatokewa na masiafu yakaanza kumdonyoa, akakimbia kukimbia, akazua balaa lingine. Kwa tunashauri tunapotoa hawasi kama hizi kubwa, lazima ukitaka wasiliana nasi ili mradi uweze kuwa katika ukaribu inshallah. Tunaomba mtu follow na mtunge katika chaneli hii inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.